Muislamu au wa dini nyingine, mwanaume au mwanamke, mkubwa kwa mdogo. Bila shaka taarifu ya hasad, tukisema hasad au aini ni mlango mpana sana, lakini kwa kifupi, binadamu kuna baadhi ya mambo yakimpata huwa yanasababisha kuharibika mambo yake. Dalili za hasad. Namba moja, mambo yako kuyumba. Mambo yako kuyumba. Nikisema mambo yako kuyumba, kama ni msomi basi mambo ya kiilmu, kama ni mwajiriwa basi mambo ya ajira yakaanza kupata shida, kuleta shida, ikiwemo kufukuzwa kazi, au kama ni mtu ulipata ulichokipata kuanza kufirisika. Tena kufirisika ambako hakuna sababu, kila kukicha ni mtihani mpaka mtu ukawa huna kitu. Na kwa kweli kufirisika ni tabu kubwa. Mtihani wa kukosa mali na mtihani wa kufirisika. Kufirisika mtihani wake ni mkubwa, kwa sababu yule ambaye hakutajirika ipo katika mtihani wa umaskini, ashazoea, ashazoea, japokuwa maisha magumu hayazoeleki. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kupanda daladala kishazoea. Mara nyingine akiikosa hiyo nauli, basi atatembea kwa miguu, atakula kwa siku mlo mmoja, kishazoea. Atakula kuona, kishazoea, japo haizoeleki. Lakini kufirisika ni mtu ambaye ashapata neema. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba zile siku za Arafa, Allahumma inni a'udhu bika min zawali neema. Yani sikia hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu alishawahi kusema wa naqasim minal amwali, katika ibtilaya kubwa, naqasim minal amwali, kupungukiwa na mali. Kwa sababu ukiwa ushapata, ushazoea maisha pengine ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, ushazoea kula unachokitaka, yani kuna maisha umejiwekea, kutembea na gari. Sasa hivi sasa nyumba za kwako, ghafla bin vupi, hivi sasa unaishi kwenye nyumba tena za kupanga na kodi inakushinda. Wallahi, huu ni udhalilifu wa hali ya juu sana, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo pia miongoni mwa athari za hasadi ni kufirisika, kwa sababu haukujua kuitetea neema yako, kwa sababu si mie, ni Mtume alisema istainu, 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 jisaidieni, jipeni msaada, tengenezeni mambo yenu bilkitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema inahusudiwa. Kwa hiyo baadhi ya neema hukujua namna ya kuzilinda, basi mtu akaitizama ile mali yako au biashara yako au kazi yako ukafirisika. Kwa hiyo pia miongoni mwa alama za hasadi ni mambo kuyumba na hatimaye kufirisika. Dalili ya pili pia ya hasadi, kuumwa kila mara. Yani we kila mara ni mtu wa maradhi. Kuna watu wanaishi na maradhi, na wakati Mtume ametuthibitishia Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila yana dawa, lakini wewe kwa nini maradhi yako hayaponi? Hicho kichwa cha miaka nenda miaka rudi, kichwa gani hicho? Tena hayo maradhi kujua unaumwa nini, au mara nyingine hayajulikani. Mara nyingine mtu ukipigwa hasadi ya macho kisawasawa, inawezekana mwili ukawa unauma tu unauma tu, yani wewe ni mtu wa kuumwa tu, hospitali zote ushamaliza, yani wewe kazi yako, wenzio wanajenga uchumi, wanajenga nyumba, wewe kila hospitali lazima uichangie, na kila ukifika kwa daktari, wewe hata huumwi, lakini wewe unaumwa kihakika. Pia vile vile mtu kudhoofu kwa maradhi ambayo hayaeleweki au yanaeleweka lakini hayapati dawa, hii pia ni hasadi, na watu wengi wamepitisha katika mazingira hayo. Dalili ya tatu ya mtu kupatwa kwamba na hasadi, sura kubadilika. Ile sura yake mtu sometime inabadilika badilika, anaweza akaonekana muonekano mzuri, muonekano mbaya, anaweza akawa na makovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutoa maelezo, tumeona katika hadithi, alimuona fulani ana kovu usoni mwake, akasema akaogeshwe hasadi kwa sababu ametizamwa vibaya na jini. Kwa hiyo mtu pia sura yake kubadilika badilika, hiyo ni alama ya hasadi. Namba 4, Kitu chengine kinachobadilisha au kinacholeta hasadi, hili wanawake walijue na wanaume walijue. Kaida iko hivi: mwanaume kumtongoza mwanamke kukataliwa ni kitu cha kawaida, lakini mwanamke kumkubalia mwanaume halafu yule mwanaume asikamilishe ule uchumba, hiki sio kitu cha kawaida. Nirudie vizuri tena, mwanaume kumtongoza mwanamke kukataliwa, sikutaki, sitaki kuolewa na wewe, hichi ni kitu cha kawaida. Na hata wengi ambao wameoa, si kwamba yule aliyomtongoza mara ya kwanza tu ndo huyo huyo, itokee tu utamkuta mtu shatongoza wanawake 10, mwisho kabisa anafanikiwa atakapofanikiwa. Mpaka wanaume wenyewe wana maneno wanasema, mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Anakataliwa, anarudia tena, mwisho imeshindikana, anajaribu mlango wa pili. Lakini mwanamke anaambiwa nakupenda, nipo tayari kukuoa, inshallah na mimi nishakubali, tutaleta posa, inshallah kheri, posa ikaletwa. Alafu ghafla mwanaume abadilike aseme mimi sioi tena. Hichi huwa sio kitu cha kawaida. Na kwa taarifa fupi, hii ni husda sasa. Hii ni sumu mbaya. Ukimwahidi mwanamke, jitahidi sana inshallah kheri, uwe umehakikisha maamuzi yako. Ni wanawake wengi mi nakutana na wao, posa ya mwanzo ukiingia mwanamke umemhamanisha, wazazi wake wamepokea posa, wamefurahi, kama ni barua imefunguliwa, watu wamekunywa chai, alafu huyu bwana haonekani. Basi kila anayekuja anafanya hivyo hivyo, kila anayegonga hodi anapotea. Yule wa mwanzo ndo alimtia nuksi. Sasa wazee wetu wa zamani walikuwa wakisema, huyu mwanaume amekuja kumfungia mwenzie riziki. Yuko binti mmoja, sina haja ya kumtaja kabila lake, ubini wake ni mzuri. Yule mwanamke bwana alipendwa na mwanaume, naye akampenda yule mwanaume. Yule mwanaume akakubaliwa kwa kila kitu. Baada ya kukubaliwa kwa kila kitu, yule mwanababa yule akapotea. Alipopotea ilipita miaka 9, yule mwanamke kila posa inayokuja wanapotea vile vile. Yule wa mwanzo ndo alisababisha. Kwa hiyo pia vile vile mtu kuja kuahidi atakuoa alafu mara asirejee, pia hii vile vile inakuwa ni sehemu ya hasad. Ukiwa umeona mwanaume amekuja kuleta hiyo athari hiyo, basi vile vile lazima upate tiba ya hasadi. Amekufungia mlango wa riziki vivyo hivyo. Inatakiwa tutumie hekima na busara. Ukienda kwa mwanamke kama hukumpenda, haina haja kusema nitaleta posa. Na hatusemi useme sikumpenda, utakuwa umevunja moyo wako. Kuna njia nyingi za kuhepa. Sema mashallah, nimeridhika, nimekubali, lakini wacha nikafanye istikhara insha Allah. Istikhara ikijibu vizuri nitaleta riziki. Kumbe hata hujasali unaambia tu, bwana, majibu kila nikisali hayaniendei sawa. Wenyewe watajiongeza, na hapo huwezi kumhusudu. Na ndio maana kama inawezekana hata atizamwe bila kujua. Lakini wewe inshallah kesho sisi tunakuja kuoa mwanamke wa watu, anajitengeneza, anajiandaa, wapi? Umepotea jumla jamala. Basi mpaka watu wakwambia basi njoo uchukue mahari yako, unatoa maneno ya kifedhuli, kawapeni mayatima hiyo mahari. Unaona hata aibu kuja. Sasa hii haipendezi pia vivyo hivyo. Lakini papo hapo alama ya tano ya mtu kuwa amepatwa na hasadi, posa kutosimama. Posa kutosimama. Kila siku watu wanabisha hodi na binti hana ila, amesoma, amejitunza, hana shida, lakini posa hazisimami. Hii ni alama ya hasadi. Hivi kweli unachumbiwa hii posa karibia ya 10, hata hujiulizi? Na una uzuri wa kila aina. Yaani nasema hivyo, ninavyosema kuhusiana posa hazisimami. Sasa nisikilize vizuri. Nimepata kukutana, kwa sababu namshukuru Allah anavyonikunjia jamii na baadhi ya familia. Hizo familia huzitoi ila, mashallah. Alikuja binti siku hizo, binti mashallah, mwema, mzuri, msomi, binti mdogo wa Kiarabu. Yule binti nilikuja kumfanyia dua, Alikuwa anasoma shuleni binti yule. Sasa wakati ni mdogo, umri wake ni mdogo, akamuuliza mama yake, mama, muulize ustadhi, nikishafikia wakati wa kuolewa nitaolewa? Nililishangaa sana lile swali. Nikamwambia, kwani usiolewe? Utaolewa. Tena hata hujamaliza shule we utaekewa posa. Nikamuuliza yule mama, kwa nini mtoto anauliza swali kama hili? Yule mama akasema, kwa sababu kwetu sisi tuna hasadi, hatuolewi. Nikamwambia, mama unasemaje? Ambia naam, kwetu tuloolewa ni mimi peke yangu, lakini dada zangu wote, niko na dada yangu ana miaka 40 yuko Dubai. Dada yangu huyu mwenye umri wa miaka 40 mpaka sasa hivi ni msichana wa kuzaliwa, hamjui mwanaume. Anahangaika na biashara zake. Tumeomba riziki ya mume mpaka tunamwambia mume, basi inshallah muoe hata usiku mmoja, tutakupa hata milioni. Hawapo tayari kumuoa na kajitunza. Na si huyo, tupo karibia 9 hatuolewi. Ndio maana mwanangu akiona maisha ya shangazi zake, mama zake wadogo, anaona pengine na kwake itakuja. So hii hasadi, yani familia nzima nimeolewa mimi, na mashallah ni wazuri kweli kweli.